Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena ijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Haya, kama ambavyo umeweza kutusomea hicho kifungu, na wakati ninakipitia niliona neno upendo linajirudia karibu kila mstari, nadhani mstari wa kwanza, ule wa pili na ule wa tatu.
Ndiyo.
Tukianzia hapo hapo, msingi wa hili neno upendo kwenye hiki kifungu limetumika katika kuwasilisha ujumbe gani kwa jamii? Karibu sana.
Amen, asante sana. Kwa jamii, ujumbe huu unaowasilishwa ni kuhusu upendo. Upendo ndilo neno kubwa kabisa, kwamba hata kama unanena kwa lugha za wanadamu, kwa lugha za malaika, yani utoe unabii, uwe na maarifa na siri zote, uwe na imani timilifu, lakini kilicho kikubwa ni upendo.
Upendo.
Ni upendo. Upendo ndilo jambo kubwa kabisa, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe ni upendo. Unaona, katika mambo yote lilobaki ambalo ni kuu ni upendo.
Upendo.
Ni upendo.
Na pengine ni upendo upi ambao sasa hapo unazungumziwa? Upendo ule, kuna upendo wa agape, wanasema hivyo watu, upendo wa agape, lakini watu ile kupendana, mtu na mtu anapendana, ni upendo gani hasa ambao unazungumziwa hapo?
Upendo ambao unazungumziwa hapa naweza nikauweka katika vipengele viwili. Upendo wa kwanza ni wa kumpenda Mungu, na upendo wa pili ni wa kumpenda jirani yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi nini? Nafsi yako.
Nafsi yako.
Unaona? Kwa hiyo ndio wanazungumzia hapa kwa habari ya upendo wa kumpenda Mungu na upendo wa kumpenda jirani yako.
Na upendo ambao umeuzungumzia hapo, upendo wa kumpenda mpendwa wako mwingine kwa kujitoa moja kwa moja.
Ndiyo.
Katika maisha ya kawaida watu, kuna ile tu kumwambia mtu ninakupenda, yani unamwambia mtu nakupenda, lakini pengine inawezekana ile upendo unamwambia hautoki moyoni, kutaka tu kumfurahisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Inaweza ikawa imeingia hapo ikahusika kwenye kifungu hicho.
Kwamba unamwambia tu kwamba ninakupenda, lakini upendo kwamba hautoki moyoni.
Yeah. Na upendo huu maana yake unakwenda kwa vitendo, si ndivyo?
Ni upendo. Upendo siku zote unakwenda kwa vitendo.
Ehe.
Huwezi kusema unapenda wakati hutendi.
Hakuna vitendo.
Upendo unatenda. Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, na alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee.
Naam.
Unaona, kwa sababu amependa na ametoa. Kwa hiyo upendo unakwenda kwa kufanya nini? Kwa kutoa. Hauwezi tu kuwa upendo tu hivi hivi kusema nakupenda. Lazima uambatane na kutoa.
Okay.
Na sio kutoa tu, na kujitoa. Unaona? Kwa sababu hata Yesu alitupenda. Na kwa sababu alitupenda akajitoa kwenda kufa msalabani. Biblia inasema kwamba alitupenda tungali wenye dhambi, yani wachafu, waovu, hatuna ushirika na Mungu, lakini upendo huu ulimfanya Yesu ajitoe kwenda msalabani. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya upendo, ni upendo ambao unatoa lakini pia unajitoa. Unaona?
Hapo kwenye kujitoa, nikisoma kile kifungu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, kwa kurejea tu pengine hata huo mstari mmoja, nasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kila kitu, mimi nisipokuwa na upendo.
Ndio.
Na mstari wa 3 tunasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo sio kitu.
Ndio. Ndio.
Hivi ni vitendo vinafanyika hapa, vinafanyika.
Ni vitendo vinafanyika. Ehe.
Kwa nini inakuja kuonekana kwamba kama sina upendo ni sijatenda lolote
Ehe. Anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Maanake matendo yote ambayo unayatenda yanatakiwa yawe ni kwa sababu ya upendo. Unajua kuna watu wengi ambao wanatoa mali zao kuwalisha maskini, lakini si kwa sababu ya upendo. Wanataka kujionyesha. Unaona?
machoni pa watu?
Wanataka kujionyesha machoni pa watu kwamba wao wanasaidia watu, au wanataka kujionyesha kwamba wana nini? Wana mali, lakini hawafanyi kwa namna ya upendo.
Wana mali, uwezo,
Unaona eh? Kwa hiyo hapa neno la Mungu linataka kutuambia kwamba yani hata kama unawalisha maskini, basi iwe katika nini? Katika upendo.
upendo,
Unaona eh? Wala si katika kujionyesha. Watu wengi wanafanya hivyo ni katika kufanya nini? Katika kujionyesha. Lakini wengine pia wanafanya hivyo labda katika namna fulani ya jinsi ambavyo walipata mali zao. Unajua kuna watu ambao wamepata mali na masharti waliopewa kwamba unatakiwa uwe unafanya nini? Unagawia maskini. Hasa wewe unapomwona anagawia maskini, unaweza ukafikiri kwamba anafanya katika upendo, lakini kumbe anatimiliza masharti yake fulani.
timiza maagizo aliyopatiwa,
Unaona eh? Watu hata kujitoa hivyo hivyo ungue moto. Wakati mwingine mtu anajitoa kwa sababu fulani. Unaona eh? Lakini si katika nini?
si katika upendo.
Si katika upendo. Kwa hiyo haifaidi kitu chochote. Unaona eh? Upendo, yani inatakiwa iwe katika upendo, kwamba una kweli kuna kupenda kutokea nini? Kutokea ndani.
Moyoni
Na huu ndio uligusia sasa kwamba unaitwa ni upendo wa agape.
wa agape,
Upendo wa agape ni upendo usiokuwa na sababu yoyote. Unaona eh? Yani kwamba si nakuonyesha wewe upendo kwa sababu kutakuwa na kitu fulani nitapata kwako, au na kuchangia kwenye harusi yako labda, kama mtu anachangia kwenye harusi ya mtu fulani ili kwamba na yeye afanye nini baadaye aje afanye nini, asaidiwe.
asaidiwe naye.
Unaona eh? Lakini upendo huu mtu anajitoa bila sababu, ni kama ndio upendo wa agape ambao Bwana Yesu alitupenda akayatoa maisha yake kwa sababu ametupenda, hakukuwa na sababu yoyote. Ndio unaitwa upendo wa agape.
Okay.
Ndio.
Naam, mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Catherine Manwele kutoka kanisa la Chemichemi za Uzima ambalo linapatikana hapa Dodoma, mtaa wa Area A, na ametupitisha katika kifungu hicho ambacho leo Roho wa Mungu ametuongoza tuweze kukisoma. Kubwa zaidi ni upendo, upendo wa agape, upendo ambao hausubiri kuona matokeo ukitendewa na watu wengine. Ametolea mfano mzuri kwamba inawezekana una uwezo mzuri sana kiuchumi, kifedha, lakini unafanya pengine kutaka tu kujionesha kwa watu kwa kusaidia kundi fulani, lakini kama ukitenda kwa upendo na mwisho wa siku basi matokeo yake yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu unakuwa umefanya kila ambacho Mungu amekuagiza na sio kufanya kwa matakwa ya kutaka kufurahisha jamii ambayo inakuzunguka. Tutakaporejea hapa nitakuwa nahitimisha na mtumishi wa Mungu Mchungaji Catherine Manwele. Baki nasi na hii ni Dodoma TV ambayo unaitazama kwa sasa hewani ni Kanani. Karibu sana mtazamaji wa Dodoma TV kwa mara nyingine tena tumerejea, bado niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Catherine Manwele kutoka kanisa la Chemichemi za Uzima ambalo linapatikana hapa Dodoma, na tunakushirikisha pia nawe popote pale ambapo unatutazama, basi unaweza kushare nasi chochote ambacho unacho ndani ya Kanani kwa siku ya leo. Pengine ni Mungu amekutendea, ushuhuda wowote ambao unao, shiriki nasi kwenye namba yetu hapo studio ambayo ni 0742 60 60 93, na inapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza kutuandikia hapo ukashare nasi na itakuwa ni vizuri sana. Sasa mtumishi wa Mungu, tumerejea kwa mara nyingine na hapa tunaelekea ukingoni kabisa. Tuzungumze kuhusiana na maisha ya Ukristo, lakini pia yale maisha ya kawaida ambayo tunaishi kule mtaani.
Vijana waliookoka wanaruhusiwa kuishi katika kipindi cha uchumba kwa kipindi gani baada ya kuwa wametangaza uchumba mpaka kufikia ile siku ya kufunga ndoa kabisa? Ni kipindi kipi ambacho kinakuwa ni sahihi kwao kudumu katika uchumba?
Vijana hao inategemea na mipangilio ya wao wenyewe, jinsi ambavyo wamejipanga.
Yeah.
Lakini mara nyingi tunashauri kwamba wasichukue muda mrefu sana. Kama wametangazisha labda kwamba wao tayari ni wachumba, basi siwe labda miaka 2, miaka 3 kwamba bado wanakuwa kwenye uchumba. Kwa sababu kukaa kwenye uchumba kwa muda mrefu kunaweza kukaleta matatizo hapa katikati. Kwa sababu jua ya kwamba vijana ambao wameokoka wanapokuwa katika uchumba wanatakiwa kuwa waaminifu. Yaani hawaruhusiwi kabisa kuwa na ushirika kama mume na mke. Na kwa sababu hawaruhusiwi hivyo, basi tunashauri kwamba uchumba wao usichukue muda mrefu sana. Labda miezi 6 au mwaka mmoja, basi wafunge ndoa, waishi kama mume na mke.
Kile kipindi kifupi cha uchumba kinaweza kuwa ni msaada wa kuwaepusha na mambo mengine ambayo pengine inaweza akawaondoa kwenye kipindi ambacho wamepaswa kuwa katika utulivu huo wa kuto kukutana, kuto kuwasiliana kwa namna fulani.
Kabisa itawasaidia kuliko ni kuwa muda mrefu mnakuwa wachumba muda mrefu. Hiyo hatushauri sana.
Okay. Na huo muda mrefu maana yake ni kwamba hakuna muda rasmi. Inawezekana ikawa ni hiyo miezi 6, mwaka mmoja au hata zaidi ya hapo.
Muda mrefu. Muda mrefu ukiwa labda miaka 2, huo ni muda mrefu. Kwa mwaka mmoja sidhani kama kuna ubaya. Watu wanakaa mwaka mmoja wanatangazisha uchumba, wanakaa mwaka mmoja wanajiandaa, wanaweka utaratibu na maandalizi ya harusi. Mwaka mmoja nafikiri unatosha. Tunaona eh? Lakini
Nimeuliza hivyo kwa sababu unajua ninyi ni viongozi wa dini na mnakutana sana na vijana kipindi wanapokuja kujitambulisha kwa wana, sisi tunahitaji kuoana hivyo, na process zinaanzia pale.
ndio.
Ninyi ni watu wa karibu katika kuwashauri kipi wakifanye na kipi wasikifanye.
Ndio. Ndio.
Sasa linapokuja swala la huo uchumba unapochukua muda mrefu, na tunaamini pengine huenda katikati hapo kuna mambo yanaweza yakaingilia yakajikuta yanawaondoa hawa watu kwenye mpangilio wao ambao yeah.
Kwenye uwepo wa Mungu. Yaani hapa kumruhusu adui apenye nini hapo katikati.
So, na ni mambo gani ambayo hawapaswi kuyafanya wapo katika kipindi cha uchumba?
Wanapokuwepo katika kipindi cha uchumba, kama nilivyotangulia kusema, vitu ambavyo ni jambo ambalo hawatakiwi kufanya ni kukaa kama mume na mke. Tunazungumzia watu ambao wameokoka. Ya kwetu sisi ambao tumeokoka, wanapochumbiana hawapashwi kukutana mpaka baada kwamba wamefunga ndoa kabisa. Pale kanisani wametamkiwa maneno ya baraka na wachungaji. Ndio hapo.
Kwa hiyo maanake hapo ni kwamba hata kwenda kumsalimia haruhusiwi kwenda kumsalimia kwake.
Kumsalimia anaruhusiwa, lakini katika namna ambavyo tuseme ya kujilinda. Kama ni mdada labda anaenda kumsalimia mkaka, basi waende na mdada mwingine. Kama ni mkaka anaenda kumsalimia mdada, basi waende na mkaka nini mwingine.
Mwingine, ili kuepusha vishawishi.
Kuepusha hapo, kwa sababu mnapokuwa wawili tu kwa muda mrefu, kwa kweli ni wanadamu.
Wapo ambao wamekuwa pengine wamekuwa wakienda hata kama ukienda na rafiki yako kwenda kumsalimia, lakini ukifika pale kuanza kujishughulisha na shughuli zingine za pale nyumbani, sijui kuosha vyombo, kudeki, kufua, hivi vitu unaweza kuvifanya ukiwa katika kipindi cha uchumba?
Hatushauri sana.
Shauriwe.
Hatushauri sana kwa mtu kwamba kipindi cha uchumba ndio unaenda kwa mchumba wako ukapige deki, ukamfulie nguo. Hii hatushauri. Ijapokuwa wakati mwingine vijana wanafanya, ila hatushauri sana.
Okay.
Hatushauri.
Nayo pia inaondoa kwenye uwepo.
Inaondoa uwepo kabisa.
Katika kupitia maandiko matakatifu sijaona mahali ambapo maandiko yameruhusu Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja. Hii ni kwa nini? Yaani kwamba haturuhusiwi tu kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa nini?
Ndivyo ilivyokuwa toka mwanzo. Kwa sababu ukiangalia katika kitabu hiko cha Mwanzo utakuta kwamba Mungu Alimuumba mtu mke na mume.
Mme.
Katika hichi kitabu cha Mwanzo kabisa, maana unajua kile kitu ni nini? Ni kuanzia mwanzo, na sisi tunaamini Biblia. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo hicho, katika hiyo sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba Mungu akawaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Tunaona eh? Halafu kaja katika sura ya pili mstari wa 10 Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana nini naye.
Fanana naye.
Unaona eh? Halafu mstari wa 20 akasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mamaye, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Yaani hao watu wanakuwa mwili nini?
Mmoja.
Mmoja. Tunaona sasa mwili mmoja ni mwanaume na mwanamke.
Mwanamke.
Sasa mkiwa wanawake wawili watatu, sasa sijui inakuwaje. Lakini sisi tunaenda sawa sawa na neno la Mungu. Toka mwanzo ilikuwa hivyo, ni mwanaume na mwanamke.
Okay. Wakati wa mtu anafanya maombi tunaweza tukasema kwamba kuna nyakati ambazo ni Mungu unakuwa karibu zaidi na Mungu katika kuomba, labda nyakati za usiku, usiku wanaita usiku wa manane, au wakati wowote ukiwa katika maombi unaweza kuona uwepo wa Mungu kabisa.
Wakati wowote, wakati wowote, ijapokuwa mara nyingi ni vizuri tunasema wakati wa usiku, kwa sababu kunakuwa na hali fulani ya nini? Ya utulivu.
Ya utulivu.
Kunakuwa na hali ya utulivu, mtu unakuwa kwenye maombi. Na kwa hiyo unaweza ukamsikia Mungu zaidi, unaona, katika hali ya utulivu. Lakini hata mchana unaweza kuingia kwenye chumba chako, ukaingia kwenye maombi na ukamsikia pia Mungu. Kwa nini tunasema? Maana usiku hakuna mtu wa kukugongea gongea ngongea, lakini mchana unaweza ukawepo ukakuta umegongewa.
Kwa na mwingiliano.
Kwa hiyo tayari kuna kawa na mwingiliano.
Okay.
Lakini wakati wowote unasikiwa na Mungu na unaweza kumsikia Mungu.
Mwezi Novemba, mwezi ujao wa 11 tarehe 27 tutakuwa tukishiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kama taifa.
Ndio.
Na viongozi wa dini mna mchango gani katika kuhamasisha kwenye mchakato huu? Kwa sababu tunaona pia jana Mheshimiwa Rais amezindua zoezi la kujiorodhesha kwenye daftari la mpiga kura la mtaa pale kijiji. Viongozi wa dini ninyi kwenye hili mchango wenu ukoje?
Sisi viongozi wa dini kwenye mchango wetu ni kuhamasisha watu wapige kura. Wapige kura, kwamba kila mwananchi anayo haki ya kupiga kura. Kwa hiyo na Wakristo nao wanatakiwa wakapige nini? Wapige kura. Lakini sio kupiga kura tu, hata kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea.
Zile nafasi za uongozi zile.
Zile nafasi zile, kwamba na wao waweze kuwa mstari wa mbele kwenda kugombea kwenye hizo nafasi. Tunaona kama watu wa Mungu. Maana unajua kwenye uongozi wakiwepo pia watu wa Mungu inakuwa ni nzuri.
Wale wanasiasa wakati ukifika wale wa kampeni, nyumba za ibada mnazipa nafasi kwa wao kuzitumia kufikisha jumbe zao?
Sijajua wengine, lakini kwamba kiongozi pale anafika pale anasimama anaanza kupiga kampeni
Inawezekana katika kujitambulisha katumia fursa hiyo.
akatumia fursa, labda kwa kuwa
Sasa mnaipa nafasi au labda pengine hii sasa ya watu kutumia jukwaa la nyumba za ibada mnaiweka pembeni?
hapana, labda itokee tu kwamba mtu anasimama pale, labda ni anasimama anasalimia, ikatokea tu ameongea, lakini sio kwamba anakuja anasema kabisa kwamba jamani, nakuja kufanya kampeni au nakuja kujitambulisha. Unaona eh? Sijui labda wengine.
Okay.
Na itokee tu kwamba mtu aseme jamani, naenda kugombea mahali fulani, amesalimia alafu akasema naenda kugombea, lakini si kwamba anakuja kabisa kuja, kwa sababu unajua makanisani kuna watu wa vyama mbalimbali, unaona, kila mtu ana chama chake pale, unaona eh?
Hiyo inaruhusiwa hiyo. Yeah.
Kwa hiyo hiyo tunakuwa makini.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kuhitimisha kabisa, kanisa la Chemichemi za Uzima mmekuwa mkijishughulisha na masuala mbalimbali ya kuwahudumia watu kiroho lakini pia kimwili.
Ndio.
Ni kwa namna gani jamii inanufaika na huduma ambayo ninyi mnaitoa, ukiachia mbali kiroho na hata kimwili pia?
Jamii inavyonufaika na huduma ambayo tunaitoa ni kwamba watu tuna huduma mbalimbali ambazo pia tunazifanya, unaelewa, kuhakikisha kwamba pia jamii inafanya nini, inanufaika, unaona eh?
Ndio. Ndio.
Na kwa mfano kama sasa hivi tumeanzisha pale, tuna shule ya watoto wadogo, unaona eh? Kwa hiyo jamii wanaleta watoto wao pale, wanafanya nini, wanasoma pale.
Napata elimu.
Tunajua kwamba sisi kama kanisa la Chemichemi za Uzima ni lazima pia tuifikie nini? Tuifikie jamii kwa kutoa huduma ya nini?
Tuifikie jamii.
Ya elimu. Unaona eh? Pamoja na huduma nyingine nyingine ambazo kwa mfano tukialikwa kwenye maeneo mbalimbali tunakwenda, labda mashuleni tunakwenda pia. Unaona eh? Kwa hiyo tunawasaidia watu kiroho, lakini tunahakikisha pia kwamba kama jamii tunafanya nini?
Naigusa katika namna tofauti
Inanufaika, yani kiroho na nini na kimwili.
na kimwili pia. Sawa sawa. Kwa kuhitimisha, ungependa kumwambia nini mtazamaji wa Dodoma TV kupitia Kanani?
Mimi napenda kumwambia mtazamaji na msikilizaji kwamba ni wakati wa kumtafuta Bwana. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Biblia inasema giza kuu litaifunika kabila za watu. Kwa hiyo ni vema kabisa katika nyakati tulizo nazo kumtafuta Mungu. Na huyo Mungu anaitwa ni Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, ambaye alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo akaja duniani akafa msalabani kwa ajili yetu, na huo ndio unaitwa upendo wa nani? Upendo wa Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni wakati mzuri wa kuitikia upendo wa nani?
Upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu. Na utaitikiaje upendo wa Mungu? Ni pale ambapo utamkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna mtu atakayefika kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna dini inayoweza kumwokoa mtu. Hakuna dini nzuri inayoweza kumfikisha mtu mbinguni isipokuwa Yesu Kristo. Ni wakati wa watu kumrudia Mungu, kuacha njia za ubatili na kumgeukia Mungu.
Sawa sawa. Mtazamaji, huyo ni Mchungaji Catherine Manwele kutoka kanisa la Chemichemi za Uzima ambalo linapatikana hapa Dodoma, na leo tumekuwa naye ndani ya Kanani. Mengi tumeyazungumza hapa, naamini kwamba yamekujenga kiroho lakini pia kimwili, kwa sababu tumeyazungumza yale ambayo yanahusu Ukristo, lakini pia yale ambayo yanahusu maisha ya kawaida kabisa ambayo tunayaishi huko mtaani. Nitakaporejea hapa tutaendelea na mengine ambayo niko nayo pamoja na mgeni wangu ambaye nitakuwa naye muda sio mrefu kuanzia hivi sasa. Baki nami, na hii ni Dodoma TV ambayo naitazama hewani kwa sasa ikiwa ni Kanani.